Hello, mambo vipi bwana? Ni wakati mwingine tena tumekutana. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Karibu tena tuweze kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakapelekea maendeleo yetu. Katika siku ya leo nataka tuende tuangalie maeneo makubwa matano ambako fedha imejificha. Hii ni elimu ya msingi sana, ni elimu ya fedha. Ninaamini imekuja kwa wakati sahihi na kwa mtu sahihi. Nimekuwa nikiona watu wakitafuta pesa na watu wanatafuta pesa, nasema pesa haipo. Kweli ni kwamba pesa ipo, pengine unaitafuta katika maeneo ambayo sio sahihi au unatafuta katika maeneo ambako haipo. Katika somo la leo tutaenda kujifunza maeneo makubwa matano ambako fedha imejificha au fedha inapatikana huko. Eneo la kwanza, fedha imejificha katika matatizo ya watu. Hili ni jambo la msingi sana la wewe kuweza kuelewa. Kama utaweza kutatua matatizo ya watu, basi itakuwa rahisi zaidi wewe kuweza kutengeneza fedha. Fedha ipo huko, huna haja kwenda kuitafuta sehemu nyingine yoyote. Ukiyakimbia matatizo, basi unakimbia fedha. Kwa kadri unavyotatua matatizo makubwa, ndivyo ambavyo una nafasi ya kutengeneza fedha. Ukweli ni kwamba watu wako na pesa, lakini hawawezi kukupa wewe pesa mpaka utakapofanya jambo la kuwafurahisha. Hili ni jambo la msingi sana wewe kuweza kuielewa. Fikiri katika jamii au eneo linalokuzunguka. Fikiri kuhusiana na namna gani ambavyo matatizo ya watu yanaweza kageuka kuwa fursa kwako. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba matajiri wakubwa walipata mawazo ya kibiashara ambayo yamewafanya wao kuwa matajiri, na mawazo hayo yametokana na kutatua changamoto fulani au kufikiri aina hii ya changamoto ninawezeje kuibadili kwangu kuwa fursa au ikafanyika kuwa msaada wa kifedha. Usiyakimbie matatizo kwa sababu utakuwa unakimbia fedha. Usiyachukie matatizo kama maskini wengi wanavyoyachukia bila kujua katika kila nyuma ya tatizo kuna fedha pale ndani yake, endapo tu lile tatizo litatatuliwa. Mwandishi Sande ameandika kitabu kinaitwa Pale Penye Tatizo Kuna Pesa, Where There Is Problem There Is Money. Unaweza ukakitafuta kitabu hicho ili kiweze kukusaidia kuona ni namna gani unaweza ukabadili matatizo kuwa nafasi ya maendeleo na yakakutengenezea fedha. Kumbuka siku zote za maisha yako, watu wanafanikiwa kwa kutatua matatizo ya watu. Watu wanapendwa kwa kutatua matatizo ya watu, na fedha ndiko kwenye matatizo. The more unatatua matatizo makubwa, ndivyo unavyojiongezea nafasi ya kufanikiwa zaidi kifedha. Eneo la pili ambalo fedha inapatikana au fedha imejificha, fedha inapatikana kwa watu. Fedha ipo kwa watu. Ili uweze kutengeneza fedha kwenye haya maisha, ni lazima ufanye vitu ambavyo watu wanavifurahia. Na hapa nataka unisikilize kwa makini sana. Pesa zipo kwenye hii dunia, lakini kuna watu ambazo wako nazo, kuna watu ambao wana mamilioni ya pesa, wana mabilioni ya shilingi, lakini hawawezi kuwa tayari kukupa wewe pesa hizo. Ni lazima ufikiri, yaani ukiona kuna mtu ana pesa, ukiona kuna mtu ni milionea, kuna mtu ana pesa nyingi, hebu jiulize ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kwa huyo mtu, huyo mtu akawa tayari kukupunguzia sehemu ya pesa zake kukupatia wewe. Kwa lugha nyingine, fikiri kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza ukafanya kitu katika nchi yako na nchi yako ikawa tayari kukulipa, serikali ikawa tayari kukulipa. Fikiri kuhusiana na ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kwenye jamii yako, jamii ikawa tayari kukulipa. Fikiri kuhusiana na mtu au tajiri ambaye yupo katika mtaa wenu. Fikiri ni kitu gani ambacho unaweza ukamfanyia yule tajiri ambacho kinamkera, ambacho hicho kitu kinaweza kikakufanya uingize pesa. Watu wana pesa lakini hawatakuwa tayari kukulipa wewe mpaka utakapowafanyia jambo ambalo wanalifurahia au utatatua kero yao. Na hapa ndipo utakuta watu wanabrush viatu vya watu, na hapa ndipo utakuta watu wanachukua magari ya matajiri wanaenda kuyaosha. Lazima ufikiri namna ya kutoa pesa kutoka kwa tajiri ije kwako. Na namna bora kufikiri hivi ni aidha kufikiri katika kutatua changamoto ambayo yeye yuko nayo. Matajiri nao wana matatizo, wana changamoto zao. Matajiri nao wana uhitaji. Kwa hiyo wewe utakapofanya kitu ambacho kinaenda kutatua changamoto au uhitaji wao, basi watakuwa tayari kukulipa. Fikiri namna ya kuwafurahisha watu wanaokuzunguka ili wawe tayari kukulipa. Kutokana na kanuni ya mabadilishano, the law of exchange, inasema kwamba pesa ni nyenzo ya mabadilishano ambapo watu hubadilishana huduma kwa huduma au bidhaa kwa bidhaa au huduma kwa bidhaa. Kwa hiyo kama pesa ni nyenzo ya mabadilishano na watu hubadilishana bidhaa kwa bidhaa au huduma kwa huduma, sasa utafanya huduma gani, utatoa huduma gani au utatoa bidhaa gani ambayo watu watakuwa tayari kukupatia ile pesa? Jiulize. Nataka hapa hapa ukumbuke siku zote kwamba wakati unapofanya kitu ambacho watu wengi wana uwezo wa kufanya, ndivyo unapunguza thamani ya kile kitu unachofanya.
Pesa ziko kwa watu, lakini watu hawatakuwa tayari kukulipa pesa mpaka utakapofanya kitu wanachokithamini. Kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo vina determine value, vina determine value, yani kuna hivi vitu vitatu ambavyo vinashikilia thamani, unakuwa uvijue. Jambo la kwanza ni aina ya kazi unayoifanya. Kuna aina ya kazi ukifanya watu hawataithamini au wataithamini kidogo. So moja kati ya vitu vitatu vinavyo determine value au vinavyoshikilia thamani ni types of work you do. Unafanya kazi aina gani? Kuna kazi ukifanya watu watakuwa tayari kukulipa mamilioni. Kuna kazi ukifanya watu watataka wakulipe 50,000 kwa mwezi mzima. Nyinyi mnazijua hizo kazi, ndugu zangu. Kwa hiyo aina ya kwanza, yani moja kati ya vitu vitatu vinavyo determine value ni aina ya kazi unayofanya. Kitu cha pili kinacho determine value, unafanya kwa ubora kiasi gani. Unaweza kuwa unafanya kitu ambacho mshahara wake ni 50,000 kwa mwezi au laki, lakini ukafanya kwa ubora ukaanza kulipwa 800,000, wakati watu wanaofanya kitu kama hicho wanalipwa hela ndogo sana. Kwa unafanya kwa ubora kiasi gani? So unafanya kwa ubora kiasi gani? Lakini kitu cha tatu kinacho determine value au watu wathamini kazi yako au wasithamini ni kwa namna gani ni ngumu kuwakuta watu wanafanya kitu unachofanya. Narudia tena. Kitu cha tatu ambacho kina determine value katika kazi unayoifanya au huduma au bidhaa ni kwa namna gani ni ngumu kukuta watu wakiwa wanafanya kitu unachofanya. Namaanisha nini? Kama unatoa bidhaa, ni kwa namna gani hiyo bidhaa ni ngumu kupatikana sehemu nyingine. Hiyo itaamua watu wakupe pesa au wasikupe au wakupe kidogo. Mfano, kama una wewe profession yako ni rubani, wote tunafahamu kwamba si rahisi sana kuwapata marubani mitaani. Si rahisi sana kuwapata marubani. Unaweza ukawa hata kwenye wilaya yako nzima hakuna rubani hata mmoja. Kwa hiyo ukifanya kazi ambayo watu wengi hawawezi kufanya, basi utalipwa zaidi. Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba makampuni yana pesa, watu wana pesa, lakini hawatakuwa tayari kukulipa mpaka utakapofanya kitu ambacho wanakithamini. Eneo la tatu ambako fedha imejificha, fedha inapatikana katika mawazo au wazo. Na hapa unisikilize kwa makini sana. Maendeleo yote unayoyafahamu wewe katika hii dunia yametokana na mawazo ya watu. Na si kila wazo ulilonalo kichwani au walilonalo watu linaweza likaleta maendeleo. Kuna mawazo mengine ambayo ukitumia muda wako kuwekeza, ukitumia rasilimali yako, muda na fedha kuwekeza, utapoteza muda. Kuna aina ya mawazo ukiwekeza yatakunufaisha wewe, taifa lako, na yatakuwa na athari miaka hata 100 inayokuja. Ninachojaribu kusema ni kwamba unahitaji kuwa very selective katika swala zima la kuchagua ni wazo gani la kuliwekeza, ni wazo gani la kuliacha. Ili kujua sifa gani ya wazo linaloleta mafanikio, nimeshawahi kuelekeza hapo nyuma how to invest in your idea, namna ya kuwekeza katika wazo lako. Kuna somo tayari nilishalitoa. Kama hujaliona somo hili, unaweza ukaclick somo hili kwenye link hapa juu uweze kupata kujifunza somo hili. Kwa hiyo fedha inapatikana katika mawazo na watu wananufaika kwa kutengeneza mawazo bora. Na ndio maana kuna watu wengine ni wauzaji wa mawazo, yaani wao wanafanya kazi ya kukutengenezea wazo na linunua afu linaenda kukunufaisha. Kwa lazima uwe una uwezo mkubwa wa kuchambua wazo. Uwezo wako wa kuchambua ni wazo gani nilifanyie kazi sasa na wazo gani ambalo niliache nilifanyie kazi baadaye. Wazo gani niachane nalo kabisa, ndio utakaoamua mafanikio yako. Kwa lazima una uwezo mkubwa sana wa kuangalia katika hali ya sasa dunia hii inahitaji mawazo ya namna gani ili uweze kuwekeza katika hilo wazo. Na unachotakiwa kuelewa ni kwamba watu wote ambao wamefanikiwa katika biashara ni mawazo ambayo yamewabeba. Yaani kulikuwa na mawazo ambayo mawazo hayo ni unique na ni kweli yalikuwa yanaenda kutatua shida fulani. Ili wazo lako liweze kukuletea kazi, liweze kukuletea manufaa makubwa katika biashara yako, ni lazima liwe lina lengo kutatua, yani liwe lina uwezo mkubwa wa kutatua changamoto ambayo watu watakuwa tayari kukulipa baada ya wewe kuwasilisha wazo lako. Habari njema ni kwamba Mungu, yani hatuwezi kunyimwa vyote. Ikiwa wewe umezaliwa katika familia ambayo haina fedha sana, basi ujue kuna wazo ambalo Mungu amekupatia, ukiwekeza katika hilo wazo ni lazima utafanikiwa. Kwa lazima uwe una uwezo wa kuchambua sasa ni wazo gani ambalo niwekeze. Na ili wazo liweze kukunufaisha ni lazima uwekeze wazo ambalo linaenda kutatua changamoto fulani katika jamii. Hiki ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ya kuwekeza katika wazo ulilonalo, lazima ujifunze kutoka kwa watu mbalimbali walipateje mawazo yao, mawazo bora yanapatikana wapi, mawazo bora ya kibiashara yanapatikana wapi. Hivi ni vitu vya msingi sana. Utofauti mkubwa kati ya watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa, maskini na matajiri. Wakati maskini wengi huwazungumzia watu, matajiri wao wanazungumzia ideas. Kwa sababu mafanikio yote na maendeleo yote yanatokana na mawazo. Kwa sehemu kubwa ya muda wako kwenye hii dunia Ufikirie ni namna gani ambavyo unaweza ukaja na kitu ambacho kinaweza kuwasaidia watu wengine. Na ili uweze kuwa hivi na ili uweze kufanikiwa katika mawazo, basi ni lazima ukiandae kichwa chako. Lazima ukitengeneze kichwa chako kiweze kutengeneza mawazo bora ambayo yataleta manufaa kwako, kwa familia yako na hata katika taifa lako kwa ujumla. Hii ilikuwa ni njia au eneo la nne ambalo fedha inapatikana au fedha imejificha. Tukija katika eneo la tano, fedha inapatikana au imejificha katika kipaji. Watu wanatengeneza fedha nyingi sana kwa vipaji walivyo navyo. Uwezo wako wa kugundua, kukiendeleza na kukionyesha kipaji chako utaamua mafanikio yako ya kifedha na hata katika maeneo mengine. Ni muhimu sana kuweza kuzingatia hili. Huna haja ya kutafuta, kuhangaika sana kutafuta fedha sehemu zingine, kipaji ndo kinalipa zaidi. Watu wengi unaowafahamu wewe ni matajiri, watu wengi maarufu unaowajua ni vipaji ndivyo vimewasaidia. Kinaweza kuwa ni kipaji cha uongozi, ujasiriamali, kipaji cha mpira, mziki, whatever. Kwa kipaji kina nguvu. Kwa Tanzania hapa tunajivunia Mbwana Samatta. Mbwana Samatta ana uwezo wa kuingiza zaidi ya milioni 100 kwa wiki tu kwa sababu ya kipaji chake cha mpira. Sasa wewe utafanya kazi gani ambayo unaweza ukaifanya ikuingizie wewe hata milioni 50 tu kwa mwezi? Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba kipaji ndicho ambacho watu wanaweza kutumia kwa vipaji vyao kuingiza mamilioni na hata mabilioni kupitia tu vipaji vyao. Kuna posti moja niliiona ambayo ilikuwa inasema kwamba posti moja ya Instagram ya Cristiano Ronaldo anakutangazia ile posti ya kibiashara kwa bilioni 3.2, yani bilioni 2.3. Hiyo ni posti moja. Huyu ni mchezaji mpira maarufu sana, wengi tunamfahamu. Lakini Selena Gomez huyu ni mwanamuziki maarufu sana. Ukitaka kutangazie posti moja ya kibiashara kwenye mtandao wake wa Instagram, unahitaji kuwa utoe 1.9 bilioni, bilioni 1.9. Kwa hiyo watu wanatengeneza fedha nyingi sana kupitia vipaji vyao ambavyo vimewaletea umaarufu na wanakula hata pesa za matangazo mbalimbali. Kwa hii ni kitu cha msingi sana. Pesa zimejificha katika kipaji. Tambua sasa kipaji chako, kinoe, kigundue. Na kukumbusha kuna hatua nne za kunufaika na kipaji chako. Hatua ya kwanza ni kukigundua, hatua ya pili ni kukinoa, hatua ya tatu ni kukionyesha, na hatua ya nne ni kukifanya kipaji chako kuwa biashara. Yaani ifike muda sasa watu wasikutumie tu wao kutengeneza pesa, bali na wewe unatengeneza pesa yako. Haya yalikuwa ni maeneo manne. Hili lilikuwa ni eneo la nne. Eneo la tano ambako fedha imejificha au inapatikana katika taarifa. Hapa unisikilize kwa makini sana. Yaani taarifa na fursa ni vitu ambavyo vinaenda sambamba sana. Unapomuona mtu kapata fursa fulani ni kwa sababu ya taarifa aliyowahi kuisikia. Kwa kadri ambavyo utapata taarifa ambazo ni muhimu ndipo ambapo utafanikiwa. Benjamin Disraeli aliwahi kusema kwamba mtu atakayefanikiwa zaidi kwenye maisha ni yule mtu mwenye taarifa na maarifa sahihi. Si kwamba ajira hazipo, si kwamba kazi hazipo, ila watu wanakosa kujua ni sehemu gani utapata maarifa au wanakosa taarifa za msingi juu ya matangazo ya kazi. Kazi zinatangazwa mara kwa mara. Watu wengi hatuna utamaduni wa kusoma magazeti, majarida ya kibiashara. Inakuwa ngumu sana kuweza kupiga hatua kwenye maisha kwa sababu fedha ziko katika taarifa. Kwa kadri ambavyo unapata taarifa muhimu zaidi ndivyo ambavyo unafanikiwa. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba tupo katika ulimwengu wa taarifa, tuko katika information age. Mtu anayemiliki taarifa yenye thamani na current zaidi ndio anayefanikiwa zaidi. Ardhi ilikuwa ni yenye thamani sana miaka 300 iliyopita. Watu waliokuwa wanamiliki ardhi walikuwa wanamiliki utajiri mkubwa na hata walikuwa na nguvu serikalini na walikuwa wanamiliki hata majeshi. Miaka ilivyozidi kwenda, watu utajiri ulihamia kwenye makampuni na viwanda. Huu ulikuwa ni wakati wa industrial age. Watu waliokuwa wanamiliki makampuni makubwa na viwanda vingi ndio walikuwa wanafanikiwa zaidi. Lakini katika miaka ya sasa mambo yamebadilika. Utajiri mkubwa uko katika taarifa na maarifa. Tafuta maarifa na taarifa kwa hudi na uvumba. Soma majarida ya kibiashara, yapo ya Kiswahili ya Kitanzania na yapo mengine ya Kiingereza. Soma vitabu sana vya kifedha, vitabu vya kibiashara. Ambatana na watu ambao watakupa taarifa mbalimbali za kibiashara na kifedha. Kumbuka siku zote kwamba fedha iko katika taarifa, na lazima uelewe kwamba fursa siku zote zimeambatana na taarifa. Ukipata taarifa lazima ujue hii taarifa itanisaidiaje kunitoa hapa nilipo na kunipeleka sehemu nyingine ya maendeleo. Haya yalikuwa ni maeneo makubwa matano ambako fedha inapatikana au fedha imejificha. Acha kutafuta fedha sehemu nyingine. Tafuta fedha kwa watu, tafuta fedha katika kipaji chako, tafuta fedha katika mawazo, tafuta fedha katika kutatua matatizo ya watu, tafuta fedha katika maarifa na taarifa. Na huo ndio utakuwa msingi wako wa mafanikio. Mimi ni Victor Mwambene na nikukaribishe rasmi katika channel yangu mpya ya Mbiu ya Ushindi ili kuweza kujifunza zaidi. Kuanzia sasa nitapatikana katika channel yangu ya Mbiu ya Ushindi, hapo utapata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali.
Na kwa sasa tutaanza kujifunza makosa 50 wanayofanya watu katika biashara. Somo lote la makosa 50 utayapata kupitia chaneli yangu mpya Mbiu ya Ushindi. Asante.